Ali Shaban Kamwe, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Dar es Salaam Young African, ana furaha kubwa, furaha isiyo na mithili.
Hongera sana. Mnara umesoma tena 5G.
Naam, meneja habari bado ana furaha sana Ali Kamwe.
Mnara umesoma tena kwa mtani wenu 5G.
Bwana, mvua imenyesha kubwa. Ilo. Ilo.
Boya nani? Boya nani?
Bwana.
Waje na boya nani?
Bwana, tutaongea tena, sherekee kwanza.
Wataelewa tu, wataelewa.
Tano nyingi ujue wewe. Yaani sherehe yake ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa.
Kwa siku 5 mfululizo.
Nasherehekea tu wewe. Siku tano mfu nasherehekea tu. Tano nyingi. Huwezi geuza chapati. Utaona.
Alio ni mvua ama ni jasho la furaha?
Hii mvua, unajua wao walisema kwamba wao na mvua ni kulwa na doto. Wao na mvua ni kulwa. Sasa Yanga tumekuja na miamvuli leo.
Kuzuia mvua.
Walisema mvua na wao ni kulwa na doto. Tumekuja na mwamvuli wanaume leo.
Kwamba mvua imewasaliti.
Sijui. Waongeze 2000 ziwe 7.
Maana mkaanza moja ikaishia ikasawazisha, lakini pressure yako ilikuwaje pale kwenye mchezo baada ya kusawazisha goli la kwanza?
Mimi nina pressure na timu hii kaka. Yaani nina pressure na Yanga. Hawa Tanga wairukaruka. Sisi tulikuwa tunajua haya marage ya taifa tu. Wewe ngoja endelee kurukaruka. Tuliwatazama Tanga vizuri. Tukasema hawa watajaa kwenye mfumo. Sasa leo sisi tumekuja kwenye mechi hii. Alafu tungefungwa na makolo. Tungewadhalilisha mno CAF. Yaani CAF waitambue Yanga kama timu 10 bora barani Afrika tumo. Tuje tusumbuliwe na makolo. Sasa leo tumetuma ujumbe. Kapigwa 5 huyu, bado shosti yake Disemba 2. Huyu ana shosti yake, warukaruka hapa. Wakacheza cheza mdako hapa. Wakacheza cheza mdako hapa. Wanajijua na shosti yake, wakacheza cheza mdako hapa. Sasa huyu kala 5 bado shosti yake.
Shosti yake nani huyo?
Tabulele la.
Inaonekana kwamba inaonekana mtani umerudisha magoli 2012 11 umelifunga goli 5, ndio mwaka huu umekuja kulipa kisasi.
Anajijua shosti yake.
Kwa kweli ni faraja gani ambayo umeipata zaidi?
Mimi ndugu yangu, wallahi wa billahi, nilikuja hapa nilikuwa najua zinafika 10. Nilijua zitafika 10 kwa sababu mimi nilikuwa najua hawa hawana timu. Na bahati mbaya kabisa yule kijana wa Morogoro amekimbia sindano leo. Ameandikiwa sindano kutwa mara 3, kakimbia hospitali kaja kuchukua sindano hapa zangu 5. T T T T T T. Kijana wa Morogoro amewambia wenzake.
Kwa hiyo hujaelewa kabisa uwezo wake, ndio maana amefungwa 5. Hujaelewa kabisa uwezo wa Aishi, ndio maana amekimbia sindano.
Alikuwa na sindano kaandikiwa dozi Mloganzila. Amekimbia amekuja huku. Kakutana na mikuki huko mitano. Hoi mjana Morogoro. Alafu niwaambie ndugu zangu, kuna kijana wao mmoja alisema, bana wewe kelele bana wewe. Kuna kijana wao mmoja alisema, oh, kocha wao anakuja kwenye mechi zetu kutuchunguza. Nikasema huyu Kalagabao hajui kitu. Uwezo wake wa kuona mbali ni mdogo mno. Niwaambie siri leo, niwape siri. Kocha wetu Master Gamondi alikuwa anakuja kwenye zile mechi, kuna mchezaji wetu tunamfuatilia.
Kwamba mchezaji wenu wa Simba
Kuna mchezaji wetu sijui, kuna player wetu mmoja tunamfuatilia tuone ana fit kwenye mfumo wetu. Ndio maana kocha akawa anakuja. Hasa yule haelewi, akajua anafuatiliwa yeye, kumbe sisi tunamfuatilia mtu wetu.
mabadilisha dogo.
Si Januari hapo. Sasa kocha anatuambia kwenye mechi 3 na leo anaweza shughuli. Maana 5 wamehusika wote hizi. Wamehusika wote 5 hizi.
Ali Kamwe, unafikiri kwamba Young Africans wana haja ya kupata striker mwingine? Magoli ni mengi.
Huyu wewe mko media gani wewe? Yaani timu inampiga mtu 5 na swala la striker.
Bana, sio
Tena sio 5, Hamsa, umenisaidia ndugu yangu.
kiufupi, sio tano, tuna kiwango kikubwa zaidi maonyesha kipindi cha pili.
Bwana ndugu zanguni, nimewaambia party ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Tunaendelea. Yaani party rasmi inaanza Jumatatu, Jumanne, la! La! La!
Mimi hapa, mimi naitwa Ibrahim, namshukuru Mungu. Mimi niseme tu jambo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumefungwa goli 5 na Simba, niko hai, na leo hii tumemchapa Simba iliyo bora goli 5. Asante Mungu, asante Mungu.
Hilo ni shangwe la mashabiki.